Kwa mara nyingine tena, ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela imeendelea kutatua ama kupunguza kero sugu za maji, ambapo mara hii imekabidhi kisima cha maji kwa wakazi wa kata ya Shibula, mtaa wa Masemele, ikiwa ni kisima cha tano katika kata hiyo.
Niwashukuru sana viongozi, kushukuru sana mheshimiwa diwani, tukushukuru sana mwenyekiti wa eneo husika, tuwashukuru wahisani wetu ambao wametusaidia, Africa Muslim Agency Tanzania. Huenda hawapo hapa wala hawategemei hata siku moja kufika kuja kushiriki nanyi hata kuyanywa haya maji, lakini walijua kuna binadamu wenzetu ambao wana shida. Kwa hiyo walipofikwa na ofisi ya mbunge waliona kuna umuhimu wa kuwasaidia. Tuwashukuru sana na tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwa katika hali hii. Pale walipotoa hapa kwa ajili ya hapa, basi wakaongezewe ili siku nyingine wakasaidie na wengine. Niwashukuru sana wananchi wa maeneo haya kwa namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kushirikiana na mbunge wenu, namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kushirikiana na diwani na uongozi mzima katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Yote tunayoyafanya hapa, asije mtu akakudanganya mwingine. Tunatekeleza ilani ya chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kwa hiyo hili tunalolifanya leo ni maadhimio, na maadhimio hayo ndio yanarudisha shukurani kwa kile ambacho mlikifanya nyie wenyewe mwaka gani? 2015. Tulifika humu na diwani tukiomba kura, tuliahidi, na sasa mambo yanaanza kutekelezwa. Mheshimiwa mbunge anazo salamu zake za dhati kwenu, angetamani sana leo kujumuika na ninyi. Mbunge wetu ni mzuri, anatumika mahali pengi pengi. Kwa hiyo inapotokea kuna majukumu ya kitaifa, anapoelekezwa na Mheshimiwa Rais akafanye 1 2 3, lazima akafanye. Kwa
Pia tuwashukuru sana Africa Muslim Agency. Hawa watu ndio waliofanya ufadhili wa hiki kisima. Mheshimiwa mbunge ameomba ufadhili, hawa watu wakajitolea. Ni mashirika machache yanayojitolea kuja kutusaidia katika huduma ya maji. Hawa ndugu zetu wa Kiislamu tunawashukuru sana kwa sababu wametusaidia visima vingi kwenye kata. Hiki ni kisima cha 5 kwenye kata ya Shibula. Kata zingine zina viwili vitatu. Kwa hiyo tuna haja ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa mazungumzo na hao wawekezaji kuja kutuwekea kisima cha maji hapa. Lengo letu halikuwa kisima hiki kifupi. Tulichokubaliana Mheshimiwa mbunge, lengo letu lilikuwa kisima kirefu kichimbwe kama kilichochimbwa, lakini apatikane maji mengi, tuyasambaze maji kwenye kaya hizi zilizopo karibu mpaka huko shuleni, yasambae kupita mradi wa maji, kutumia mradi wa maji wa sola ya jua. Lakini sasa shida ikaja hapa, maji kupatikana ni madogo sana, ukiyapeleka huko hayawezi kutosha. Kwa hiyo tukakubaliana tu kwamba basi tukifunika hiki kisima, walitembea huko, walizunguka kote kutafuta angalau wapi kuna kina kirefu cha maji, yani maji yawe mengi ya kusambaza kutumia bomba. Kwa hiyo tukayakosa, tukaona ni bora tuwekee hiki, lakini kwa sababu hiki ni kisima cha kupunguza makali, sio kumaliza shida. Yani tunapunguza nini? Makali. Tuelewane hilo. Kumaliza shida ni mradi wa bomba ambao utaanza kutoa maji. Kwa sababu sasa hivi kule wamesha huko kwenye testi.
Yohana Sukari ni mwenyekiti wa mtaa wa Masemele akiwa sambamba na wananchi wake. Nini kauli yao juu ya hili?
Tunamshukuru sana, tunampongeza, tunamwombea aendelee kuchapa kazi Mheshimiwa mbunge kwa sababu ya kutuletea maji, walau amerahisisha kina mama kufuata maji zaidi ya kilomita 5.
Majina yangu naitwa Betha Rashidi, ni mkazi wa Masemele. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida ya maji, tulikuwa tunafuata umbali mrefu sana. Sababu tukifuata maji tulikuwa tunaendea ndoo tatu, ukichelewa unapata ndoo mbili.
Kata ya Shibula ni moja kati ya kata 19 zinazounda jimbo la Ilemela.